Is required by the almost 100 million population. The Kenya and DRC governments organized a trade mission in partnership with Equity Group that saw more than 300 investors and entrepreneurs visit the vast country for 2 weeks. Watch this documentary on how the DRC is ripe for investment and trade on KBC Channel 1 on Friday the 11th of March from 6:35 p.m.
Mundos divididos por una sombra de traición.
Ended up becoming the one thing I am most proud of in my life. The greatest son that a father could ever wish for.
You had no right embarrassing my grandson the way you did, when the only thing that he ever did was to love you and give you everything that he had. You had no right.
You found her. Good afternoon.
Just leave him. Just tell him you want a divorce.
Don't you dare!
Ríos de dolor.
Lying heart.
Fue sembrando el veneno y la ambición.
Are you an aspiring candidate in the upcoming general elections? Do you want your agenda and manifesto to reach your voters effectively? At KBC, we have the most comprehensive and credible online platform that
Mwisho ya mtihani wa KCPE, na tumekuandalia taarifa kuhusiana na hayo, siasa na mengine mengi kuhusiana na taarifa ambazo ziliibuka hivi leo. Lakini kwanza kabisa mwenzangu Ahmed Juma Bhalo atupe vidokezo.
Mtihani wa darasa la 8 KCPE wafikia tamati huku visa vitatu pekee vya udanganyifu vikiripotiwa.
His Excellency President Uhuru Kenyatta has waived all that fees. You will be registered for free. So, hakuna maneno ya 5,800.
Sekta ya bodaboda kulainishwa upya ili kuondoa wahuni. Na miili miwili yapatikana kwenye gari lililotelekezwa Ruiru. Mbona uliketi kwa kula? Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, mwenzetu lugha ishara ni Ann Wangechi.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwa taarifa za jioni ya leo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema visa vitatu vya udanganyifu viliripotiwa katika mtihani wa darasa la 8 KCPE uliokamilika hivi leo.
Wakati huo huo, Magoha amesema matokeo ya mtihani huo yatatolewa katika muda wa siku 14 zijazo.
Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka 2021 ulikamilika leo. Zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 walifanya mtihani huo wakiukamilisha kwa somo la kijamii. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyekuwa eneo la Old Kibra alisema mtihani huo ulikamilika vyema huku kukiwa na visa vitatu tu vya udanganyifu.
Abrasa Academy is in Marsabit, in Sololo sub-county in Marsabit. And the center manager there took an image of the paper and dispatched it to others. And he has now been arrested and is in police custody. And we are not going to have mercy with him because he had a choice to do that. Yesterday in Turkana, at Kadugili Primary School, was also found with a cell phone with prepared answer sheets. And he is also in custody as we speak.
Alisema matokeo ya mtihani huo yatatolewa baada ya wiki mbili.
We have already completed marking of all the papers in Nairobi that were done up to yesterday. I think if we start counting today, let us challenge each other that the results will come in the inside of 14 days.
Katika kaunti ya Kisumu, watahiniwa wawili hawakufanya mtihani huo kwa sababu zisizojulikana.
They even give me the numbers of the parents. Some parents say they cannot trace their children, which is unfortunate. That is in one case, I think that was at Obambo Secondary School.
I also went to a school in Barkorwa where I even got to talk to the parent. But when the parent discovered that I was from the Kenya National Examinations Council, they shut off the phone and didn't talk again.
Mkurugenzi wa taasisi ya kuandaa mitaala Profesa Charles Ong'ondo aliwahimiza wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao kuhakikisha kuna mpito wa 100% kwa watahiniwa hao kujiunga na shule za sekondari. Wakati huo huo, mtahiniwa mmoja katika shule ya msingi ya Kipcherere, Baringo Kaskazini, alifanyia mtihani wake katika hospitali ya matibabu maalum ya Baringo baada ya kujifungua.
Who came to this hospital on 4th with labor pains. We managed the patient. She delivered on 5th.
Kwingineko, wafungwa katika gereza la Kangeta wamefurahia baada ya kupata fursa ya kufanya mtihani huo.
Wahuni kwenye sekta hiyo. Wakati wa mkutano huo uliohudhuriwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, wanasiasa walikashifiwa kwa kuhujumu juhudi za kuleta nidhamu kwenye sekta ya bodaboda.
Oh, they bribe these boda boda riders around. They get crowds of them, a swarm of them. They block roads or they carry them in an effort to show how popular they are. This cheap populism. They try to pretend that they are riding with them. Oh, these are our people. Sisi ndio tuko hapa na hawa. They take them, buy them illicit liquor and so on. Then they take them to place. They tell them, oh, shout at that one. When they speak, don't allow that one to speak.
So it is upon us now to return the favor and ensure that whatever we do inaandamana na maadili ya sheria za nchi. Simple. And we'll have a good sector, clean, yenye kila mtu atajivunia kama Mkenya kuwa part of it.
Siku moja baada ya rais kutangaza msako mkali dhidi ya wanabodaboda, uchunguzi uliofanywa kwenye eneo la katikati ya jiji la Nairobi unabaini kuwa kulikuwa na wanabodaboda wachache ikilinganishwa na siku nyingine ambapo wengi hupatikana jijini.
They are driving carelessly, and so I prefer no boda bodas in town.
Saa hizi naona kama kuko sawa, kuko shwari, kwa sababu hata hawafuati sheria za barabara.
Yaani nimetoka mbali, nimetoka huko KUCCPS office huko, nimetembea, hakuna pikipiki, sasa itabidi uchukue gari, gari yenyewe jam, ndio hizo sasa.
Sasa hii niko delivery hii bag inachokesha tu juu I have to walk around the town. Niendee zile vitu naendea zingine nikipeleka then nirudi. Nienda nirudi mpesa nirudi mpaka huko juu hapa hill.
Wakati huo watu 16 wanaoaminika kuwa wanabodaboda watakesha korokoroni katika kituo cha polisi cha Gigiri wakisubiri uamuzi wa mahakama kwamba wazuiliwe kwa siku 20 uchunguzi ukiendelea. Afisa uchunguzi Livon Mwanzia amesema wanahitaji muda zaidi kufanya uchunguzi huo. Watu hao 16 wanakabiliwa na mashtaka ya kudhulumu na wizi wa mabavu. Ben Chumba, Darubini.
Shukran Ben Chumba kwa taarifa hiyo. Sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuondoa vikwazo vilivyowekewa taifa la Zimbabwe, akitaja vikwazo hivyo kama visivyofaa. Rais ambaye alishauriana na rais mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa aliye hapa nchini kwa ziara ya rasmi ya siku tatu, alisema raia maskini nchini Zimbabwe wanateseka kutokana na vikwazo hivyo, kutokana na bei za juu za bidhaa za kimsingi. Tazama.
Taifa hilo la kusini mwa bara Afrika limekabiliana na changamoto za vikwazo vya mataifa ya magharibi kwa miaka mingi ilivyowekewa wakati wa utawala wa aliyekuwa Rais Robert Mugabe. Hata baada ya Mugabe kuondolewa mamlakani na Emmerson Mnangagwa kuchukua hatamu, hakujakuwa na mabadiliko ya kidiplomasia baina ya Zimbabwe na mataifa ya magharibi. Leo asubuhi, Mnangagwa akatua katika ikulu ya Nairobi kujaribu kutumia nafasi ya Kenya katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushinikiza kuondolewa kwa vikwazo hivyo. Gwaride la heshima, mizinga 21 na kisha shughuli rasmi. Na baada ya mashauriano ya kina na kutiwa saini mikataba 7 ya maelewano kati ya Nairobi na Harare, Rais Kenyatta akatoa wito kwa jamii ya kimataifa kuondolea vikwazo dhidi ya Zimbabwe.
And we continue to call on the international community to remove these Illegal sanctions.
Rais Kenyatta alisema raia wa taifa hilo wamepitia wakati mgumu chini ya vikwazo hivyo vilivyodumu kwa miaka kadhaa.
We have also continued to emphasize our strong determination to continue with our support of Zimbabwe against the illegal sanctions that have been imposed on that country and continue to cause undue problems, issues, and trouble for the people of Zimbabwe. And this we consider to be unfair, for these hardships are artificially created.
I also took the opportunity to thank my brother, His Excellency President Kenyatta, the government and people of Kenya for warmly welcoming the members of the Shona community into the Kenyan family by granting them citizenship status in Kenya. I thank Kenya for this support and solidarity for Zimbabwe in the call for the unconditional removal of unilateral sanctions that were imposed on Zimbabwe by some Western countries.
Huku kiwango cha biashara baina ya mataifa hayo mawili kikiwa finyu, viongozi hao wawili waliahidi kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kushirikiana katika nyanja zingine muhimu. John Jacob Kuria, Darubini.
Haya, tukiachana na taarifa hiyo yake John Jacob Kuria kuhusiana na nchi ya Kenya na Zimbabwe ama ushirikiano kati ya Kenya na Zimbabwe. Ulisomea shule pia msingi?
Shule inaitwa Guru Nanak Primary School.
Iko wapi? Nairobi, Mombasa, Lamu?
Mombasa, yuko Mombasa, Guru Nanak Primary School. Na miaka 19 iliyopita na mimi ndo nilifanya
KCPE.
KCPE mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza wakati wa mkutano wa Azimio la Umoja mjini Wajir, Raila alisema atahakikisha ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo Modogashe Wajir Mandera imekamilika. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo walimpigia debe Raila Odinga wakimtaja kuwa mtetezi wa jamii zilizosalia nyuma kimaendeleo humu nchini.
Kwa mfano sasa, kama mifugo inakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji, sio hawana chochote cha kukula. Hiyo jamii yote, kila jamii itapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Ndege itakuwa inatoka hapa na nyama ikipeleka kule Arabuni, kule Dubai, na mpaka Ulaya, sawa? Alafu tutajenga hapa kiwanda kubwa ya leather ya kutumia ile ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, tunatengeneza nayo leather ya kutengeneza nayo viatu.
Baba ni baba ya vijana, baba ni baba ya wananchi wote, baba ni baba ya wanyonge, wamama, walemavu, si ndio?
Ya nani? Baba the fifth. Baba the fifth. Baba the fifth. Baba the fifth.
Tunakwambia kura ya Wajir yote ni yako, na bila shaka umetupatia wizara wakati ulikuwa prime minister, na leo ukikuwa president, na hakika wizara hiyo itarudi.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa ya tanzia ambapo polisi wameanzisha uchunguzi kwenye kisa ambapo miili miwili ya watu wasiojulikana wa umri wa makamo ilipatikana imetupwa kwenye gari moja lililoachwa katika barabara ya Ruiru Kiambu. Kulingana na polisi, miili hiyo ilikuwa na majeraha ya risasi na uchunguzi wa mwanzo unaonyesha kuwa watu hao waliuawa kwingine na miili yao kutupwa mahala hapo.
To a number plate of a Probox KCX 385 D that was kept at the boot. Investigations are still going on. The bodies were removed to city mortuary.
We want to carry out forensic analysis To identify the bodies because they did not have identification documents. We have assorted documents from Sasi Cosmetics and Beauty Products, which we also want to get in touch to know where the company is located, because a number of delivery notes are from Sasi Products Limited.
Hussein Marjan ameteuliwa kuwa afisa mkuu mpya na katibu wa tume ya
Wana benki miezi 5 kuanzia mwaka jana.
Tukifanya hivi ni mwananchi ndio anaumia, lakini hata sisi ni wananchi, hata sisi tuko na haki, hata sisi zile pesa tumezifanyia kazi. Hata wewe nafikiri ukifanya kazi yako unataka kulipwa tena kwa ule wakati ambao mumeagree.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi wa serikali tawi la Mombasa, Abdulrahman Omar, amewahimiza wafanyikazi hao kuwa na subira, huku serikali ya kaunti hiyo ikiendelea kujitahidi kuwalipa.
Sisi kitu ambacho tunakitaka kuiambia kaunti ya Mombasa wafanye bidii ili mishahara isiweze kushikana kama hivi ambayo kwamba imeweza kushikana mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Tunaomba kaunti ya Mombasa waweze kwenda mbio ili wafanyaji kazi kwa muda mchache huu waweze kupata salary ya mwezi wa pili na deduction zile mbili ambazo kwamba zimebaki.
Kwa siku tatu mfululizo, huduma za afya katika kaunti hiyo zimelemazwa huku wagonjwa wakilazimika kutafuta matibabu kwenye hospitali za kibinafsi na zile za umma zilizoko katika kaunti za Kilifi na Kwale. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.
On cinemas and theatre this episode,
Courage or die in cowardice.
Join me, Jacqueline Macharia, as we review the film Mission to Rescue.
Ni wakati wa kupokea taarifa za michezo. Hebu tucheze na wewe mtazamaji. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangonanga na taarifa kwamba mwenyekiti wa kamati ya muda ya FKF ya kusimamia soka humo nchini, jaji mstaafu Aaron Ringera, amewataka maafisa wa matawi ya FKF kufanya kazi kwa karibu na kamati hiyo ili kuboresha na kuimarisha mchezo wa soka. Akizungumza baada ya kuahirishwa kwa mkutano wa leo wa wadau, Ringera aliwataka wachezaji wa soka kutokuwa na hofu, kwani masuala yao yatashughulikiwa hivi karibuni.
Mkutano huo ulipangwa siku chache baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kudokeza kuwa ataunda kamati maalum ili kushughulikia suala la Kenya la kupigwa marufuku.
Our intention was to brief them on the
Kuanzia tarehe 8 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti mjini Birmingham, Uingereza. Wanaume 16 na wanawake 17 wamechaguliwa kuanza mazoezi kabla ya michezo hiyo. Timu hiyo ya taifa itakuwa ikishiriki michezo hiyo ya Jumuiya ya Madola kwa mara ya kwanza. Kenya ilifuzu moja kwa moja kwani inaorodheshwa na ya pili nyuma ya Misri, huku taifa hilo la Afrika Kaskazini likiwa sio mwanachama ya Jumuiya ya Madola. Michuano ya majaribio iliandaliwa mjini Mombasa, Eldoret, Kajiado, Kakamega, Kisumu na Nairobi.
A bit jittery, a bit, because it's a team I'd like to make because, like you've said, we've never, 3 on 3 has never gone to Kenya, Kenyan 3 on 3 has never gone to Commonwealth. So it will be good to be part of the first team that makes it there.
Mtazamaji, hakuna kirefu kisichokuwa na ncha, na hapo ndipo natia alama ya kikomo habari za spoti. Najua unasubiria kwa hamu na hamu nyuta na mate ile sehemu ya lugha ya ishara na mwalimu Beatrice Gatonye. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Mola akiridhia tucheze tena hapo kesho. Kazi kwa mabingwa Bhalo pamoja na Gatonye.
Na mtazamaji, kama alivyosema Kiphafu, hivi sasa ni wakati wa kuingia darasani na Mwalimu Gatonye. Leo sijui ametuandalia nini.
Mengi mazuri. Hivi leo tunaingia kwenye darasa ambalo hatujawahi ingia ili darasa. Colors. Rangi tofauti tofauti. Rangi ipi wewe unaipendelea sana? Mimi my number one color, red. Sijui kwa sababu inaashiria mapenzi ama ni color Hata kwa sababu inaashiria mapenzi.
inaashiria hatari.
Haya, hivi leo tunaangazia rangi tofauti tofauti, colors. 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 Na ninaanza na color ama rangi ya nyekundu. Rangi nyekundu. Rangi nyekundu. Alafu ya manjano. Rangi Yellow.
yellow.
Color. Yellow.
Yellow. Sasa wewe umetaja rangi unayopenda wewe na ukaanza nayo. Mimi nitaka nikutajie ninayopenda mimi na tumalizie nayo. Rangi blue ama samawati.
Samawati, color blue. Rangi ya samawati. Rangi ya samawati.
Shukran sana. Na Asante Mwalimu Gatonye, naye pia mtazamaji asante sana.
asante.
Na kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada, ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mungu akiridhia inshallah tukutane hapo kesho. Mimi na Ahmed Juma Bhalo, assalamu alaikum.
Asante sana. Kipnusu ananiambia kwamba rangi yake anayoipenda sana ni ya kijani kibichi. Hapo kesho tutaanza darasa la kesho na kijani kibichi. Asante sana kwa muda wako, imekuwa fahari yetu kuwa hapa. Tukutane kesho majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Ann Wangechi umemtaja?
Bado ndio mwenzetu wa ishara.
Mwenzetu wa ishara, usiku mwema.
To get Romans chapter 10 as your skiza tune on your phone, dial star 811 star 962 hash.
If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Romans chapter 10, verse 9.
To get Romans chapter 10, dial star 811 star 962 hash. Star 811 star 962 hash.
And that's a positive sign of intent. Ball comes to Billy. Oh! Glorious, unbelievable goal!
Ended up becoming the one thing I am most proud of in my life. The greatest son that a father could ever wish for.
You had no right embarrassing my grandson the way you did, when the only thing that he ever did was to love you and give you everything that he had. You had no right.